Harmonize ameachia video ya wimbo wake ambao unaitwa Attitude akiwa amemshirikisha H-BABA kutokea Tanzania, lakini pia kutoka kule nchini Kongo mkongwe Awilo Longomba ameshirikishwa kwenye ngoma hii, ngoma ambayo leo naweza kusema imezungumzwa sana mtandaoni kwa sababu attention ambayo ilipata before hata haijatoka, namna ambavyo Harmonize mwenyewe aliwaandaa mashabiki zake kupokea wimbo huu, na audio imepokelewa vizuri sana mpaka sasa hivi hapa Tanzania ina trend nambari 1 YouTube, ikiwa inakaribia kufikisha views zaidi ya 500,000, au sio? Kwa hiyo unaona kabisa ni mafanikio makubwa ambayo Harmonize anayapata kupitia wimbo huu ndani ya muda mfupi, namna ambavyo mashabiki wameamua kuupokea wimbo huu. Na video pia baada ya kutoka ina dakika chache, lakini tayari inapata namba kubwa sana ama inatazamwa kwa kasi kubwa sana, au sio? Video fulani hivi kali ambayo ina mambo mengi. Director ni Elvis kama kawaida, ambaye amekuwa akidirect kazi nyingi za Harmonize za hivi karibuni, na ametisha sana humu ndani kwa sababu kama unavyoelewa huu ni wimbo wa kucheza. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna ambayo ilibidi watu waonyeshe namna gani wanaweza kucheza just to kutendea haki wimbo huu. Ndio kitu ambacho wamekifanya H-BABA, Harmonize pamoja na Awilo Longomba. Kuna scene moja ambayo inaonyesha hapo kiwanjani hivi. Nadhani nitakachokifanya hapa kwenye mazungumzo haya hatutakuonyesha kila kitu ambacho tunazungumza kwa sababu ni kama tutakuwa tuna display video yote hapa, lakini tutazungumza vile ambavyo tumeviona kwenye video hii. Kuna scene ambayo ilikuwa ni wako uwanjani Harmonize, kama unavyoelewa ilikuwa kama ni game ya Simba na Yanga hivi, unaona. Na baada ya hapo wameshindana, mwisho siku H-BABA ni kama alishinda, akachukua mpira na akakata viuno na vitu vingine kama hivyo. Alafu refa kwenye hiyo game ni Chapombe. Huyu ni jamaa ambaye amekuwa akiigiza kwenye series ya Maneno ya Kuambiwa na series zingine nyingi sana ambazo tunafahamu Mkude Simba amekuwa akishiriki. Na naweza kusema mimi nimemfahamu kupitia Mkude Simba. Amekuwa kama ni timu ya Konde Gang sasa hivi kwa sababu event nyingi sana za Harmonize anahudhuria. Sasa ukiangalia hiyo scene, ni scene moja ambayo inafurahisha sana. Kuna scene nyingine ambayo inaonyesha Harmonize wakiwa wanacheza na H-BABA kwenye jengo, alafu kuna watu wengi warembo na nini, mixer jamaa wengine, alafu Harmonize kwenye nguo yake ya juu ambayo ameivaa, sijui kama umegundua, ina vijiko, uma wingi wa uma ni nyuma, au sio? Pamoja na vile visu. Unaelewa, kwa wale ambao mnapenda sana kuhudhuria kwenye mahoteli, kuna namna ambavyo ukiwa unataka kula chakula kuna vitu utaletewa uma, utaletewa kisu, utaletewa kijiko. So ndio hivyo vitu ambavyo Harmonize ameviweka kwenye hilo koti lake. Nadhani tu ni ubunifu wa kutaka kunogesha video yake na umeleta utofauti fulani hivi ambao kiukweli umependeza, naweza kusema, au sio? Lakini kuna sini nyingine nyingi sana ambazo wamejaribu kuonyesha ubunifu mkubwa sana kwenye kucheza, lakini pia director mwenyewe ambaye amepangilia arrangement ya video nzima imekuwa on point sana. Labda kuna mengi sana, of course utaniambia mambo yako mengi ambayo umeyaona, alafu baadaye tutaendelea kuangalia vingine vingi ambavyo vimeonekana kwenye video hii, kwa sababu ni video fupi lakini ina vitu vingi sana ambavyo inakuhitaji pengine urudie zaidi ya mara moja kutaka kuelewa kila detail, kupata kuona kila kitu.
Yeah, ni kweli kabisa, na kama unavyosema ni ngoma ya kuchezeka, na sifa ya video ya kuchezeka lazima ndani watu wacheze, matukio yawe mengi ya kutosha. Kwa hiyo kiukweli kwa hapo Harmonize amefanikiwa sana. Ni video ambayo ukiangalia haikuchoshi, matukio ni mengi sana, watu wamecheza sana, na inavyoanza ni kama picha fulani hivi kali sana, movie fulani hivi kali, unaona zile, alafu kwa mbali kama kuna mlio wa mwewe, ni mwewe anasikika kwa mbali kama mlio wa mwewe hivi inavyoanza, alafu baadaye katika jengo lile dancers wale walivyokaa, Harmonize na mavazi yake. Lakini mimi sehemu ambayo nimeipenda sana pia ni ile sehemu ambayo Awilo alikuwa akiimba kipande chake kile. Ni sehemu ambayo kiukweli ule upande watu walicheza sana na mavazi ambayo amevaa mkongwe huyu. Lakini kwa mbele zaidi ukiangalia dancers wa kike ni kama vile hawajaonekana sana wakicheza sana, lakini ukiangalia kiuhalisia wamekuwa na nafasi ndogo ya kucheza, lakini wamecheza sana, yani wanavutia. Naamini pia kama ingewapa nafasi kubwa sana ya kucheza sana hawa wadada ingenogesha, kwa sababu of course hawajaonekana sana wakicheza, lakini kwa muda mchache ambao wamecheza imenoga sana. Kwa hiyo sini za mbele hizi ambazo wawili walikuwa wakiimba zilikuwa zinavutia sana, lakini pia upande ambapo walikuwa wamevaa zile nguo nyeupe, alafu kwa nyuma ni kama kuna draft nyeupe na nyeusi, ile pia ni moja kati ya sini ambayo ukiangalia inavutia sana. Na jana Harmonize alipost kipande kifupi cha hii video akiwa amevaa zile nguo zake za blue, Zinawakawaka hivi. Ni moja kati ya scene ambayo kiukweli mimi binafsi pia nimeipenda sana, hasa kwenye mavazi, jinsi Harmonize alivyovaa, lakini pia na watu wote katika ile sehemu. Kwa hiyo kiukweli ni video ambayo timu nzima unaona kabisa walijipanga, na bila shaka ukiangalia ni video ambayo haikuchukua hata muda mwingi kwenye kuandaliwa, kwa sababu ukiangalia muda ambao amekuja Bongo Awilo na mpaka wamerekodi audio mpaka video ni muda mfupi sana, lakini kitu ambacho wamekitoa kiukweli wanastahili pongezi. Wametoa kazi ambayo unaweza ukasema imechukua labda hata miezi kwenye kuiandaa, lakini ni muda mfupi, lakini kazi ambayo kiukweli unasema hawa watu walikuwa wanajua nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu video na audio vyote vimeendana, yani audio ni nzuri, video ni kali. Kwa hiyo kiukweli kuna haja ya kuwapongeza, lakini pia nimependa sana mauno ya H-BABA mule ndani kama kawaida yake.
Unajua H-BABA hapo ndo kama uwanja wa nyumbani, masuala ya mauno, ngoma yenyewe ilivyo, ni mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya kwa muda mrefu. Lakini unaelewa tena haya ni masuala ya budget ambayo amewezesha yote kufanyika, kwa sababu kama huna hela sidhani kama ungeweza kufanya video kwa haraka kiasi hiki, alafu video ikawa kali namna hii. Angalia watu ambao wameonekana kwenye hii video ni watu wengi sana. Mfano mzuri pale uwanjani, maybe wanaweza kuwa walipata tu watu pale pale, lakini hawa wadada na washikaji wengine ambao wameonekana kwenye video, unaona ni watu wengi sana ambao wameweka humu ndani. Kwa hiyo naamini hata budget pia ya video kidogo haikuwa ya kizembezembe, au sio? Anyway, najua hata wewe utakuwa umepata time ya kutazama video hii, utakuwa na mengi ya kusema. Tutapenda pia kama umeshatazama utuambie hapo chini umeionaje, namna ambavyo Harmonize, H-BABA na AWILO wametokelezea humu ndani. Lakini Harmonize la mwisho ni mpongeze kwa sababu ni mzuri sana wa kuvaa. Jamaa anajua sana kupangilia kodi zake. Na hata humu ndani kama ambavyo amekuwa akifanya kwenye videos nyingi, amevaa sana. Ila tu ni kwamba yale mambo ya vifua wazi sijaona sana humu ndani, tofauti na video zingine ambazo tumemzoea. Though kuna nguo ambazo amevaa alafu anaachia kifua kinaonekana na nini, lakini kuna video nyingine unakuta mwanzo mwisho ama scenes nyingi sana anaonekana akiwa kifua wazi, hajavaa nguo yoyote juu. Lakini humu ndani maybe kwa sababu walifanya wakati ambao ni wa mvua mvua, baridi kidogo, ikawa ni shida kusema aache kifua wazi, mara nyingi inaweza kuwa ni sababu, lakini ndivyo ambavyo tumemzoea Harmonize. Ila kwenye hii video kidogo kumekuwa kuna haya mabadiliko. Tuambie una mtazamo gani, umeionaje video hii ya Attitude ya kwake Harmonize? Na tangu asubuhi imetoka audio, najua pengine utakuwa na mengi ya kuzungumza hapo kwenye sehemu ya comments, ndio uwanja wako pekee ambao unaweza ukayafanya hayo yote, au sio? Ukimaliza hapo subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati hapa SNS.